Kufutwa kazi kwa maslahi mapana ya taifa. Huenda ushawahi kusikia mara kadhaa kuhusu hili, na bila shaka umeona mara kwa mara viongozi wa serikali wakiwatimua na kuwafurusha wafanyakazi kutoka kwenye ofisi zao. Mapema 2015, Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, baada tu ya kuingia katika urais, alifanya ziara ya kushtukiza katika ofisi za TANESCO na kufukuza wafanyakazi ambao hawakuwepo ofisini wakati huo. Ziara hizo zikaendelea ofisi kadha wa kadha, na huko watu zaidi walishuhudia vibarua vyao vikiota nyasi na vitumbua vikijaa michanga. Baadaye zoezi hilo liliendeshwa na mawaziri na viongozi wa ngazi za juu wa serikali ya awamu hiyo. Panga pangua zilikuwa zinaendelea kila siku. Hata hivyo, hii imekuwa kasumba ya muda mrefu sana, na hapa inatuleta mpaka kwenye kesi ya mwaka 1994 inayohusu kuondolewa katika kibarua chake aliyekuwa mkurugenzi wa maendeleo ya Tabora, kwa kimombo Regional Development Director of Tabora, Bwana James Funke Gwagilo. Mpaka tarehe 15 Mei ya mwaka 1990, bwana huyu James Funke Gwagilo alikuwa bado analitumikia taifa mpaka pale alipopokea rasmi barua kutoka kwa rais tarehe 15 Mei ya mwaka huo kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 19 kifungu kidogo cha 3 cha The Civil Service Act ya mwaka 1989 na kifungu cha 8 cha sheria ya pensheni Standing Order F35 inamwelekeza kwamba ameachishwa kazi mara moja kwa maslahi ya umma. Hata hivyo, barua hiyo haikuelekeza kwamba Bwana James ameachishwa kazi kwa sababu zipi na kwa nini, ila tu iliainisha wazi kwamba muhusika atalipwa mafao yake yote kama anavyostahili. Swala hili ndilo lilomfanya mdai katika kesi hii Bwana James Gwagilo kufungua shauri hili akiomba mahakama kutoa tamko kwamba kuachishwa kazi kwake hakukuwa halali na kwamba anadai fidia kwa sababu ya wrongful termination from office, arrears of salary, allowances na special damages. Kujibu madai haya, State Attorney alidai kwamba Mheshimiwa Rais ana prerogative powers ama madaraka ya kipekee kama mkuu wa nchi ambayo amepewa kwa mujibu wa ibara ya 36 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ana haki na nguvu za kumuondoa mfanyakazi yoyote yule wa umma kutoka kwenye ofisi yake, na kusisitiza kwamba wafanyakazi wote wa umma wanafanya kazi kwa ridhaa, matakwa na maelekezo ya rais kama ilivyoainishwa kwenye Standing Order F44 na CF 35 kama ilivyotambulishwa hapo awali. Hata hivyo, Judge Mwalusanya anasisitiza kwamba standing order ni inferior kwa sheria, yaani inapotokea inakinzana na katiba ama sheria yenyewe haiwezi kuwa superior, na kwamba mamlaka ya rais ni kumtimua mfanyakazi wa umma akitaka ni mfumo wa kikoloni na uliacha kutumika tangu 1962 Tanzania ilipokuwa jamhuri, na kwamba mbadala wake mamlaka ya rais yanadhibitiwa na sheria na kwamba anapaswa kumfukuza kazi mtumishi kwa maslahi mapana ya taifa na kwa ajili hiyo tu na si vinginevyo.
Mwalusanya anaendelea kwa kutoa tofauti kati ya kufukuza kwa hiari na kule kwa maslahi ya umma, akisema while the former does not require justification, the latter requires the existence of a circumstance that justifies the decision in public interest. Yaani, ili isemwe kwamba imefanywa kwa maslahi ya umma, inapaswa walau kuwa na mazingira yanayoonyesha hilo. Hivyo basi, rais anapaswa kuwa na sababu ya msingi kumwondoa kazini mtumishi yoyote yule wa umma. Na mahakama haishii hapo, inaeleza zaidi kwa kuchambua vifungu kadhaa vya sheria na ibara za katiba. Mahakama inasisitiza kwamba rais anapaswa kumwondoa ofisini mtumishi wa umma kwa sababu zilizoainishwa na sheria, haswa the Civil Service Act, na kwamba hapaswi kufanya kwa sababu zingine zozote isipokuwa maslahi ya umma pekee. Mahakama pia inasisitiza kuwa kutoa sababu katika maamuzi ya aina hii ni muhimu, kwa kuwa kama sivyo itafungua ombwe la matumizi mabaya ya madaraka na kuweka kwenye utata haki za raia. Mahakama inasema kwamba wajibu wa kutoa sababu umewekwa na ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ili kurahisisha mahakama kufanya mapitio ama kuamua rufaa, yani review, revision and appeal. Hata hivyo, kutoa sababu kwenye maamuzi kunaongeza imani ya jamii kwenye vyombo vinavyofanya maamuzi, rais akiwemo. Lakini pia kutoa sababu kunawapa raia haki yao ya kujieleza na kupata taarifa waliopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalusanya pia anasisitiza kwamba kila mtu ana right of appeal and judicial review asserted by Article 13, Subarticle 6, Paragraph A of the Constitution of the United Republic of Tanzania, na kwamba denying reason bars natural justice of right to be heard and right to be given reason for decision. Kesi hii pia ina establish principle ambayo inafanya maamuzi subjective ya authority yoyote kuwa objective. Yaani, hata kama sheria imesema kwamba maamuzi hayo ni ya mwisho na hayawezi kuingiliwa na chombo chochote, haitoi mamlaka ya mahakama kupitia, kurejea na kusikiliza rufaa zinazotokana na maamuzi husika. Hii inasaidia mahakama kuzuia majaribio yoyote ya kutungwa kwa sheria ambazo zitakuwa na kinga ya matumizi mabaya ya madaraka na kuhakikisha mahakama inaziba kila mianya iliyopo. Hivyo basi, mahakama iliamua upande wa mlalamikaji kwamba kuondolewa kwake hakukuwa sawa kisheria. Na pia nguvu ya mamlaka ya rais ya kumwondoa kibaruani mtumishi wa umma lazima yafanyike katika mipaka ya sheria, na kwamba natural justice principles are to be followed whenever the court or other agencies are determining duties and liabilities of other individuals. Na hiyo ndiyo kesi ya James Funke Gwagilo versus Attorney General ya mwaka 1994.